Uhali gani na karibu sana kwenye chaneli yangu ya Nakati Simulizi, ambapo tunakuletea simulizi zenye mafunzo mbalimbali, ikiwa ni mafunzo ya kimaisha, ikiwa ni mafunzo ya mahusiano pia. Na sasa tupo kwenye simulizi ya mchepuko ambayo leo ni sehemu ya 5. Kabla ya kuendelea na simulizi hii, nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe kwamba ni rahisi sana, unabonyeza tu neno subscribe ambalo liko chini ya video hii upande wa kulia, ili uwe wa kwanza kupata simulizi pale tunapoziposti. Sehemu ya 4 iliishia pale ambapo mume wa Irene anaamua kumpigia simu mchepuko wake na kumwambia umeamua kumroga mke wangu. Irene anasema akamwambia Lei, unamroga mke wangu. Nasikiliza tu. Mara akata simu akampigia rafiki yake aje ili twende kwa mchungaji. Ni yule mshenzi mwenzie. Nilijisemea tu. Yaani akija nitajifanya pepo limepanda, sijui ni jini, nitamvuta sehemu zake za siri hata amini. Maana wote ni malaya alafu wanateteana. Nikatulia kidogo, nikavuta pumzi ya kulianzisha pale ambapo huyo mshenzi atakuja. Mara dada akaenda kufungua mlango, Mister alikuwa amenishikilia. Ili anaingia tu, nilimrukia, nasema toka, huku nampiga mabao ya hasa. Sijui hata zile nguvu nilitoa wapi. Nasema subiani, makata, makaburini. Mister anamwambia mwenzake, yani waifu anaongea vitu vya ajabu sana. Kavua pete, anamtaja Lei, anasema anataka kumuua. Basi Mike akawa kama anamkonyeza hivi, kama anaogopa asiseme. Mister akamwambia, huyu hajui, sio yeye, ni jini. Mike akamuuliza, kwani anamjua Lei? Mister akasema hamjui kabisa. Yaani huu ni mwaka wa 3 hamjui, na hata kaa mjue, maana nafanya kwa siri sana. Hata gari nilinunua kwa jina langu, lakini itabidi nibadilishe niandike jina la Lei ili isije ikaleta shida. Nilitamani ropoke. Yaani nilikuwa tayari nimekasirika kusikia kwamba gari linakwenda kubadilishwa jina, liandikwe jina la yule kahaba. Yaani kumbe hizi mbwa zinajua yote ambayo kila mtu anafanya. Mimi naendesha Corolla, sijui Carina ya kizamani kabisa, lakini Lei anaendesha RAV4 new model kweli. Nikasema sasa jini litakalopanda watajuta. Nilianza sarakasi, nilimng'ata Mike, yani hakuamini. Moyoni nikawa nasema mbwa huyu, yani hasira zangu zote nilikuwa namalizia kwake. Yani Mike alikuwa ameelewa show, alikuwa ananiogopa. Akasema sasa ngoja nimuite wife aje tumpeleke kwa mchungaji Fredi. Huyo mchungaji anajulikana kwa kuombea watu sana hapa mtaani kwetu. Basi mke wa Mike akaja, wakaniandaa. Hapo na ile irizi ambayo ipo kwenye brazia, nataka kuna muda niangalie jinsi gani ya kuitoa ili niweze kuitupa kwenye gari. Mke wa Mike ikawa anakuja. Alivyokuja akaniambia, Mama Winnie, vua brazia, vaa dera. Na alikuwa amenisimamia chumbani. Mimi nilikuwa na nguruma tu chini kwa chini, na nilikuwa nasema nguo nyekundu iko pale kwenye makaburi, lete zile maiti pale. Mke wa Mike akawa anaogopa mpaka analia. Nikawa namsikia anasema, sikashamchukua mume, anamtaka nini mama wa watu? Si amuache tu alee watoto wake. Mie nipo tu. Baadaye nikatulia, nikajifanya akili zimerudi. Nasema nataka talaka yangu. Nataka talaka yangu tu. Hapo sasa najifanya akili yote iko sawa. Mke wa Mike ikawa ananiuliza kwa upole, ni nini? Niko tu Mama Chris, mimi sitaki chochote. Ninachotaka ni talaka yangu tu. Nataka kuondoka, sitaki tena. Basi akaniambia twende Mama Winnie. Nikamuuliza tunakwenda wapi? Nikajifanya sijui kabisa. Akaniambia kwani mami wewe unajisikiaje? Namwambia ni kichwa tu nakiona kiko kizito, kinauma sana. Alafu baba Winnie yuko wapi? Tunaenda wapi?
Ikawa namuuliza. Maskini mke wa Mike akawa analia tu. Niko namuuliza, dada, watoto wangu wako wapi? Hapo narudi ndani ili nipate pozi ya kutoa ile hirizi. Najifanya naingia chumba cha watoto ili napoenda kwenye gari basi show iweze kuanza. Basi mara Mr. akaja, akafungua gari, akanitoa ndani, tukapanda kwenye gari. Yani Mama Chris alikuwa hanipi nafasi. Muda mwingi alikuwa ananionea huruma, anakuwa karibu yangu. Nikaona hawa watanichanganya, tunaweza kufika kwa mchungaji kabla sijafanya zoezi langu. Hivyo Mama Chris yupo itanoga zaidi pamoja na Mike ili wakapate kusimulia. Nikaanza Subiani. Yani katika kitu ambacho nilikuwa ninakitaja sana ni Subiani. Yani sikuwa naelewa sana kuhusiana na mambo ya majini, lakini nilikuwa naelewa kwamba Subiani ni moja ya majini, sijui mashetani ambayo huwa yanatajwa. Yani walivyonipandisha kwenye gari, nilikaa nyuma mimi pamoja na Mama Chris na Mike pamoja na Mr. walikaa mbele. Basi ikawa tunaelekea kwa pasta, lakini tayari nimeshaliamsha napiga kelele, na wakati najirusharusha nilipata nafasi ya kuchukua ile hirizi nikairusha kwenye kiti cha mbele. Ile tunashuka kwa mchungaji, mchungaji akaja akanishika akaniambia, Mama Winnie, Bwana Yesu asifiwe mama. Nikasema Subiani. Mchungaji akasema pepo toka na kuamuru kwa jina la Yesu. Nikasema kimoyomoyo, hapa sio pa kuchezea, nisije nikapata balaa kweli, sije laana ikanishukia. Nikajifanya nimetulia kidogo, nikasema tu nipe maji, nipeni maji. Mama Mike akashuka, akawa tunaelekea ndani, lakini baadaye akarudi kwenye gari kwa ajili ya kuweka pochi yake. Wakati anarudi nikamsikia akisema, mama mchungaji, kuna hirizi iko hapa. Moyoni nikasema wao. Hao ikawa tunaingia ndani ikiwa tunaelekea sebleni kwa mchungaji. Nikajifanya akili yangu bado haijarudi sawa sawa, ili wawe huru kuweza kuongea mambo yao. Mara nikawaona wanachukua hiyo hirizi ilionekana kwenye gari ikafunguliwa. Kama kawaida ndani ilikuwa imeandikwa mimi Lei muue Irene. Alafu niliweka mcharazo kama wa Kiarabu. Yaani sijui hata nilitolea wapi. Mchungaji aliangalia alafu akacheka. Niliogopa kidogo, nilisema au amegundua. Akili zikanikaa sawa. Mister baada ya kuona ile hirizi ndani imeandikwa vile alichanganyikiwa sana. Alitoka nje akiwa amepaniki sana. Akawa anapiga simu namsikia huko nje anagomba hatari. Yaani hakuwa na amani tena. Natamani kumsikiliza ila mchungaji namuona alivyokuwa makini na mimi. Basi nikajifanya nimetulia. Lakini mchungaji muda mwingi alikuwa anatabasamu. Ikawa anasema kagundua nini? Nami nikatulia. Sana sana tu nikawa nakunywa maji ambayo niliomba. Mama Chris anasema yani Mungu ana nguvu sana. Alivyokuwa anafanya fujo nyumbani, watu wanne wote tulimshindwa. Mke wa mchungaji naye akatoka. Ikawa yeye pamoja na mumewe ni kama wanatabasamu tu. Nikahisi kitu kwamba labda wamegundua ninachofanya. Nilikuwa nafanya yote haya si kwa sababu nataka ndoa yangu ife ama namchukia mume wangu, hapana. Nilikuwa nataka mume wangu aachane kabisa na huyo malaya. Niliolewa mimi nikiwa binti mdogo kabisa. Niliolewa nikiwa na umri wa miaka 20, mume wangu akiwa na umri wa miaka 28. Na tayari alikuwa na pesa nyingi tu kwa sababu alikuwa ni mfanyabiashara wa machimbo ya Tanzanite kabla ya kuweza kuja kufanya biashara ya vipuli na vitu vingi ambavyo tunavimiliki kwa sasa. Miaka 9 yote tumeishi kwenye ndoa na mume wangu. Lakini kwenye miaka yote hiyo niliona marafiki zake wakiwa wanachepuka sana. Nikawa najisemea kwamba huyu wangu ni malaika. Sasa tayari nimeshajionea. Yaani nilimchukia sana Lei. Mpaka leo nikikutana na mwanamke ambaye ana muonekano kama wake, basi natamani hata nimgonge na gari. Yaani nikiona mwanamke fulani mfupi, ana nywele fupi, Ana makalio ya chini chini, namchukia sana. Basi tulikaa sebuleni kwa mchungaji mpaka saa 11 kama na robo hivi asubuhi. Mke wa mchungaji ni nesi. Aliniuliza, unaumwa kichwa? Nilimjibu ndio. Alitoka na kifaa cha kupimia presha, akanipima presha na akasema presha yako iko juu kidogo Mama Winnie, unahitaji kupumzika. Akanipa dawa ya kutuliza kichwa, akaniambia uende hospitali kwani presha yako imepanda. Mchungaji alimtazama sana Mama Chris, akamwambia huyu Mama Winnie ana mawazo sana. Mchungaji akawaambia watoke nje, watu wote wakatoka, na akaanza kuniuliza, Mama Winnie unajisikiaje? Nikamwambia najisikia vizuri sasa, japokuwa kichwa kizito, alafu naona kama sinema sinema tu. Akaniambia unaona nini? Nikamwambia naona makaburi mengi, naona shamba la miwa. Akaniambia mpaka sasa unaviona? Nikamjibu ndio naona. Niliona kama yuko serious fulani, basi ikawa najirudisha, najifanya akili yangu sasa inarudi kuwa sawa. Nikiwa hapo naongea na mchungaji, Mike na mke wake wakaingia na wakaaga kwamba wanataka kuondoka ili waende kazini. Mchungaji sijui alitumia nini, ama naweza kusema ni hekima tu. Akasema basi njooni wote kwa pamoja tuombe, kisha muweze kuondoka naye. Na hali yake ikiendelea kuwa mbaya basi jioni mje naye. Wakati watu wote wanakuja kuomba, Mister hakuwepo. Sikutaka kumuulizia kwa sababu tayari nilishaona jinsi ambavyo alikuwa amepanic na alikuwa anampigia malaya wake muda wote wanagombana. Hapo mimi nalalamika kichwa tu kinaniuma sana. Basi ikapigwa sala moja ya nguvu sana. Mchungaji aliomba sana hapo na akaamua kutusindikiza na gari yake mpaka nyumbani. Nilishangaa nilipofika nyumbani, niliona RAV4 ile ile ambayo nilimuona nayo Lei ikiwa imepaki nyumbani kwangu asubuhi. Jamani, yani nilitamani kupiga vigelegele. Nikajisemea kuwa kama mume wangu amekasirika mpaka ameenda kumnyang'anya gari, basi mume wangu kamaanisha kumwacha. Nilifurahi sana. Nikanyamaza tu. Baada ya kama lisaa hapo, ikiwa tayari Mike na mke wake wameshaondoka, Mister akaingia. Yaani alikuwa anahema kwa nguvu na ana hasira. Ila nikajikausha kama sioni mabadiliko yake. Moyoni nawaza, nitajuaje kama amegombana? Nitamuuliza nani? Yaani mpaka natamani yeye mwenyewe anisimulie ilikuwaje. Akawa ananiuliza, unajisikiaje? Namjibu tu kichwa kizito dadi. Halafu naona kama kuna damu nyingi, naona mashamba sijui ya miwa, sielewi. Akaniambia sikia mke wangu, usiogope. Akanikumbatia. Yaani kwa mara ya kwanza nikamuona mume wangu analia. Sikuwahi kumuona akinililia. Aliniambia omba sana Mungu, tuombe sana. Uchawi upo lakini tusiamini. Nikasema sawa mume wangu. Tukaanza kuomba. Akaanza kuomba sala ya Baba Yetu na imani ya mitume. Yaani hiyo ndio alikuwa anajua, hajui kitu kingine. Akawapigia wafanyakazi wetu kwamba wakafungue ofisi. Akawaambia waje nyumbani wachukue funguo, alafu akamwambia wote wawepo kazini, lakini Gerard asiende ofisini. Akifika ofisini asiingie mpaka aonane na yeye mume wangu. Kwenye biashara yetu, yani hatukuwahi kuacha wafanyakazi peke yao. Ilikuwa lazima mimi ama Misa tuwepo ofisini kwa sababu wanaiba sana. Na mara nyingi alikuwa anamwamini huyo Gerard peke yake. Lakini leo Mista na mimi tuko nyumbani, alafu anasema na Gerard naye asiende. Nikawa najiuliza, nikasema kuna kitu. Akili yangu ikagonga kwamba hapa sio bure. Ikawa napata picha ninavyojua kuunganisha matukio kwamba yule kaka Gerard itakuwa anafahamiana na Lei. Kama hawana ukaribu basi inawezekana ni ndugu kabisa. Na ndio maana hakutaka tena amuone ofisini baada ya hili balaa la Lei.
Yaani ikawa nawaza tu na nikasema hilo nitaweza kulifanyia kazi ili nijue kwamba Gerard ana uhusiano gani na Lei, lakini kwa nini pia gari ya Lei imerudishwa hapa nyumbani. Basi Irene anatusimulia kuhusiana na mchepuko wa mume wake, na naamini kabisa simulizi hii utaweza kujifunza mambo mengi sana. Ni simulizi ndefu ambayo naamini kabisa ukiifuatilia utakuwa na mengi ambayo utaondoka nayo. Usikose kufuatilia sehemu ya 6, lakini pia usiache kulike, kucomment na kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya